Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Wanaushirika huadhimisha siku ya ushirika duniani kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai kwa kila mwaka. Maadhimisho haya huadhimishwa kwa lengo la kuleta pamoja wanaushirika ili kujadili fursa na changamoto mbalimbali za masuala ya ushirika, kuwezesha kujenga ushirika imara na ulio bora zaidi. Mwaka huu 2024, Tanzania imeungana mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya ushirika duniani kwa mara ya 23 tangu wanaushirika waanze kuadhimisha kitaifa mwaka 2002. Wanaushirika Tanzania wakiungana na mataifa mengine wameadhimisha sherehe hizi kuanzia tarehe 29 Juni hadi tarehe 6 Julai 2024 katika viwanja vya Ipuli mkoani Tabora kwa kauli mbiu ya kidunia isemayo ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Maadhimisho haya huanza katika ngazi ya mikoa kupitia majukwaa ya ushirika kimkoa, ambapo wanaushirika katika mikoa husika hukutana na kujadiliana kuhusu fursa na changamoto za sekta ya ushirika katika mkoa wao.
Lengo la kuwa na yale majukwaa, tumekuwa tukijadili malengo yetu tuliyojiwekea katika utekelezaji wa shughuli zetu za kiushirika kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo tunapokutana, maana yake ni kwamba tunajadili mambo yote ambayo tulikuwa tumekubaliana, lakini pia tunaangalia kama kuna sehemu tulipata changamoto na kuweka mikakati upya kwa ajili ya kutekeleza shughuli zetu. Kwa hiyo tumekuwa pia tukifanya majukwaa hayo ambayo yamekuwa tunasema yana mafanikio makubwa sana katika kuleta mchango wa mafanikio kwenye ushirika. Na mimi nichukue fursa hii niwapongeze mikoa yote ambao mmefanya majukwaa. Kwa kweli majukwaa ya mwaka huu yalikuwa ni mazuri na yenye ubunifu mkubwa sana. Jipongezeni sana.
Mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya ushirika mwaka huo alikuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Mheshimiwa Doto Biteko, ambapo alisisitiza kuhusu umuhimu wa vyama vya ushirika kuendelea kuwasaidia wananchi kujikwamua kiuchumi, na aliwataka viongozi kuusimamia ushirika kwa maslahi ya wanaushirika.
Ni jambo la kweli na la maana kwenye vyama vya ushirika. Ushirika ni umoja wa watu wenye hali za kawaida walioungana kwa pamoja ili wapate nguvu ya kukabiliana na soko na hatimaye waweze kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja ndani ya ushirika huo. Wakubwa, mabepari, matajiri wakubwa duniani na nchi nyingine mnazozijua zenye uchumi mkubwa zinaungana ili ziweze kuwa na mfumo wa pamoja wa kukabiliana na mtu ambaye hajajiunga.
Mheshimiwa Rais aliamua kwamba tuanze reform katika sekta ya ushirika. Nataka tu nikuhakikishie leo hii taasisi za fedha hivi ninavyoongea na wewe zote zinapiga simu kuuliza tunafungua wapi LC za pembejeo. Zamani ilikuwa ni sisi ndio tunawabembeleza. Leo wote wanataka kufanya biashara na ushirika. Leo hii Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaizungumzia sekta ndogo ya tumbaku ambao mwaka jana kupitia vyama hivi vya ushirika na kupitia wanunuzi na baada ya kufanya mabadiliko ya mfumo wa ununuzi na uzalishaji wa tumbaku, tumetoka uzalishaji wa wastani wa tani 60,000 mwaka jana, msimu wa kilimo uliopita. Msimu uliofuatia tumefika tani 120,000 ambayo mauzo yao tunataraji export itafika zaidi ya dola milioni 330. 100% ya biashara hii inapitia vyama vya ushirika.
Jamani, mnachokifanya ni kinyume cha sheria.
Potelea mbali mwenyekiti Bumbwi, tupo tayari kwa lolote.
Mnakosea jamani, tulieni.
Hao ni wachawi tu. Kwa nini wapate wao peke yao? Na leo tunataka majibu yao, la sivyo patawaka moto.
Mkojani na mkeo Viola, mmezisikia hizi shutuma? Mimi kama mwenyekiti nataka mweleze siri ya mafanikio yenu.
Mwenyekiti, shutuma zao juu yetu ni upuuzi mtupu. Hakuna tuliyemkosea. Hao wote walidharau kujiunga vyama vya ushirika hapa kitongojini. Tena walitubeza na kutudharau sisi tuliojiunga vyama vya ushirika. Nashangaa leo wanatushutumu kwa maneno makali na mabango juu.
Ushirika ni njia pekee ambayo inawaweka wananchi pamoja na kufanya kazi pamoja kama jamii moja iliyowekwa na waasisi wetu wa taifa kuwa pamoja pamoja na maadili yake.
Kama alivyosema mme wangu, ushirika unajenga nidhamu ya utu, umoja na mshikamano na upendo. Pia ushirika unatoa mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa mfano, wakulima wanauza mazao yao kupitia vyama vya ushirika. Hapo wapo wanaushirika ambao wanajenga nguvu ya pamoja katika kujadiliana na kupanga bei ya mazao.
Tena waambie mke wangu, uzuri wa SACCOS mmiliki na mteja ni huyo huyo mwanachama mwenyewe. Hali hii inamfanya mwanachama kujipatia huduma kwa gharama nafuu na wala haitamuumiza. Haya jamani, mie na mke wangu uchawi wetu uko wapi?
Sikiliza wewe Mkojani na mkeo, msitufanye sisi wajinga. Vyama vyenu vya ushirika SACCOS na AMCOS ndio viwezeshe kumiliki trekta kubwa.
Trekta gani?
Mnajifanya mjui. Mnamiliki trekta na toka majuzi liko shambani kwenu linalima. Jamani, uongo kweli? Kweli!
Nye, trekta sio letu. Trekta lile ni la ushirika, kwa sababu mimi na mke wangu ni wanachama na limelima shambani kwetu juzi na jana, na kesho anafata mwana ushirika mwingine, litaenda kulima huko kwa mzee Juto, na likitoka kwa mzee Juto linakwenda kwa Bi Fatu pamoja na wanaushirika wengine. Acheni longolongo, jiungeni na vyama vya ushirika vyenye manufaa.
Ushirika! Ushirika!
Katika kuimarisha upatikanaji wa mitaji na mikopo yenye riba nafuu kwa wanaushirika, serikali imedhamiria kusimamia uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika katika mwaka huu wa fedha.
Naomba niseme kwamba Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini pia na wanaushirika wenyewe, tunaendelea kuratibu uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika. Lakini naomba niripoti kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba Mrajis ambaye ni mimi tayari nimesajili chama cha ushirika ambayo ni benki ya ushirika, lakini sasa hivi tuko kwenye hatua ya kutafuta leseni ili tuweze kufanya kazi sasa kutoka Benki Kuu ya Tanzania, na mtaji tayari umejitosheleza.
Maadhimisho ya ushirika nchini yalitoa fursa kwa makongamano mbalimbali kufanyika, ambapo mada za mazingira, stakabadhi za ghala, uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika pamoja na kongamano la wanawake na ushirika.
Ndugu washiriki, serikali ina mikakati mingi na mizuri yenye lengo la kuleta maendeleo ya wanawake. Aidha, serikali imeendelea kuweka usawa katika upatikanaji na utumiaji wa ardhi na kupinga mila na desturi kandamizi kwa wanawake. Pia, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wanawake kwenye masuala mbalimbali ikiwemo elimu, ajira, uongozi na afya. Ni matumaini yangu kuwa jukwaa hili la wanawake wa ushirika litasaidia katika kuunga mkono juhudi za serikali kwenye uendelezaji wa mipango na mikakati mizuri iliyowekwa na serikali katika kumnyanyua mwanamke kimaendeleo. Sote tunafahamu kuwa ukimkomboa mwanamke kiuchumi, umeikomboa familia na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, wanawake wana mchango mkubwa sana katika kuleta maendeleo wakipewa nafasi za uongozi. Shuhuda nyingi zinaonyesha kuwa mwanamke akipewa nafasi ya uongozi anatumia maarifa yake yote, weledi, uaminifu, uadilifu na ubunifu katika kutekeleza majukumu yake kwa maslahi mapana ya nchi. Mfano mzuri, na kama nilivyosema hapo awali, ni kwa jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vyama vya ushirika, wadau, taasisi za fedha zikishiriki maadhimisho ya ushirika duniani yamebainisha fursa mbalimbali zilizomo katika maeneo yao.
Na ndipo hapa kama leo tulivyo, tuko katika maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, na faida ambazo tunapata, tumeweza kufahamika. Sasa hivi tunafahamika kwamba kuna chama cha wanawake wa ushirika cha kinachoitwa Survival Bagamoyo. Ni watu ambao tunalima mwani na zao la mwani linalimwa baharini, na uzuri wa hili zao la mwani lina faida, lina virutubisho 92 na mwili wa binadamu una virutubisho 102. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba zao la mwani hili tukilitumia litatupelekea sisi Watanzania kwa ujumla na watu wengineo kuweza kujenga mwili wetu ambao kwa kufuatana na maisha yetu tunayoishi, tunakula vyakula ambavyo si salama, tunakaa katika mazingira ambayo si salama. Kwa hiyo tunapoenda kutumia mwani tunaenda kutupunguza zile sumu ambazo tunakutana nazo kutokana na mazingira ambayo tunaishi hapa duniani.
Chama cha Usukari SACCOS tumeweza kutoa vifaa kwa wanachama wetu ambavyo kwa kuwa chama hiki ni chama cha wafanyakazi wa Kagera Sugar, tumeweza kutoa mikopo ya vifaa, pikipiki, baiskeli na TV pamoja na friji. Kwa mwaka jana hadi sasa tumeweza kutoa pikipiki 85 na pia tumeweza kutoa baiskeli 256 na vifaa mbalimbali kama friji, TV 216. Hivyo basi pikipiki zimeweza kuwasaidia wanachama kufika katika mikutano ya chama kwa wakati na pia kuweza kufika katika shughuli za kikazi ambazo kwa sababu ni wafanyakazi kuwahi kazini.
Inawezekana kuna mwanaushirika ambaye hajaweza kuhudhuria kwenye maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani, lakini huduma hizi za kliniki bado zinaweza kupatikana mahali popote ambapo mwanaushirika yupo, kwa sababu kwenye ofisi zetu za mikoa tunatoa mafunzo ya aina mbalimbali kwa wanachama wa vyama vya ushirika, kwa viongozi, lakini pia kwa watendaji wa vyama, ambayo ni mafunzo ambayo yanaendana na mahitaji ya vyama. Lakini pia tunazo program mbalimbali za masafa ambazo mwanaushirika anaweza kuzipata mahali popote alipo. Kuna program ya uongozi na usimamizi wa vyama vya ushirika, tuna programu ya uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, lakini pia tunayo programu inayohusiana na uandaji na utunzaji wa hesabu wa vyama vya ushirika wa mazao na masoko. Hizo ni programu za muda mfupi ambazo mtu anaweza kuzisoma kwa miezi 3 mpaka 6. Lakini pia tunazo programu za muda mrefu, tunayo Professional Certificate in SACCOS Management, tunayo Postgraduate Diploma in SACCOS Management. Programu hizi zote zinapatikana kwa masafa, kwa hiyo mtu anasoma alipo na gharama zake ni nafuu.
Kama sisi tumenunua harvester combine moja na trekta moja, lakini sasa hivi pia tumenunua mashine kubwa ya kuchakata mpunga ambayo ina grade. Kwa tumefanya vitu vingi, tumejenga mifereji, sasa hivi tumeagiza dryer. Hayo ndio mafanikio ambayo tunaendelea nayo. Iko melini, muda wote itaweza kufika kwa ajili ya kukausha mpunga vizuri, kutokana na wakati mwingine tukianika tunapata matatizo ya mvua.
Moja kati ya mafanikio ambayo tumeyapata sisi kama chama kikuu cha MDIFACU, kwanza kabisa ni kuongezeka kwa uzalishaji kutoka tani 15,000 ambazo zilikuwa zinazalishwa kwa misimu ya 2017 18 kurudi nyuma mpaka kufikia tani 21,000 kwa msimu huu wa 2023 2024. Swala hili la ongezeko la uzalishaji limetokana na usimamizi mzuri wa serikali, lakini pia viongozi wa vyama vya ushirika kusimamia shughuli zao za utekelezaji kwenye vyama vya msingi, lakini pia kupitia mbolea za ruzuku ambazo zinatolewa na serikali zimeweza kusaidia sana kufanya ongezeko la uzalishaji kufikia kiasi hicho ambacho nimekitaja.
Kwa habari zaidi na elimu pamoja na maoni ya masuala mbalimbali ya ushirika, usikose kutembelea mitandao ya kijamii ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na tovuti ya tume ambayo ni www.ushirika.go.tz pamoja na simu ya bure 0800 110 105 au 0800 110 109.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye.
Tanzania, TCDC